Leo nataka nizungumzie namna ya kulinda baraka zako. Namna ya kulinda baraka zako. Wengi hapa tunajua njia za kupata baraka. Wengi tunazijua. Tunahudhuria ibadani, tunatoa sadaka, tunaabudu na kusifu. Wengine wanatoa mafungu ya kumi, wengine malimbuko, wengine wananuia, wengine wanafunga, wengine wanaomba, wengine wanakesha. Hizo ni njia za kutafuta baraka. Haleluya. Na watu wengi hawajajua kuta zinazozuia hizo baraka zisikae kwa mtu. Haleluya. Nataka leo ufahamu kwa nini baraka zako hazijatimia, hazionekani na wala hazikai. Kwa sababu ziko kuta zinazozuia. Leo tutavunja hizo kuta zinazozuia baraka zetu. Yesu anasema hivi kwenye kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 8 mstari wa 31, 31 mpaka 34. Injili ya Yohana sura ya 8 mstari wa 31. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Wakajibu, sisi tu uzao wa Ibrahimu, wala hatujawahi kuwa watumwa wa mtu wakati wowote. Nawe wasemaje mtawekwa huru? Yesu akawajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya Yesu aliwaambia Wayahudi waliomwamini, na walikuwa hawafahamu kwa nini aliwaambia kuifahamu kweli, lakini alitangulia kuwaambia mkikaa katika neno lake mnakuwa wanafunzi wake kweli kweli. Sisi wote hapa ni wanafunzi wa Yesu. Ni kweli sio kweli? Na tunajiita wanafunzi wa Yesu, lakini hatukai katika neno lake. Hicho ni kizuizi cha kwanza cha baraka zako. Unaweza ukasikia lakini usitende. Na unaweza ukasikia bila kusikiliza. Na wako watu wanaosikia lakini hawasikilizi. Kuna watu wanapenda kuongea sana lakini hawataki kusikiliza. Hivyo ni vizuizi namba moja vya kuzuia baraka zako. Mambo yote unayafanya, unatimiza maagizo yaliyowekwa, na una jitihada, una bidii, una juhudi. Ibada zote utahudhuria, zoni, wa mama, Alhamisi, Jumaa, Jumapili. Utafunga na kuomba. Wako wengine wanafunga na kuomba.
Funga na kuomba, kesha, lakini kuta zinazozuia hazitaogopa vyote unavyovifanya. Jambo la kwanza ni lazima ukae katika neno lake, uwe mwanafunzi wake kweli kweli, na pia uifahamu kweli. Walimuuliza Wayahudi, kweli ni nini? Nataka nikuulize, unaifahamu kweli? Kweli ni Mungu mwenyewe alichokiahidi anakitenda na kukitimiza kwake aaminie. Na neno la Mungu linasema yote yawezekana kwake aaminie. Ukiamini kila alichoahidi, Bwana atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikurudishe nyuma. Kwa nini wana wa Israeli walizunguka miaka 40 jangwani? Na kuna mahali alisema sitaki niwapitishe kwenye njia ya karibu, nitawazungusha ili wasije wakakutana na vita, wakachoka, wakakata tamaa. Kwa hiyo Mungu akawazungusha miaka 40, wako jangwani wanatembea. Na wewe wakati mwingine umezunguka, kuna jambo fulani ulitakiwa ulifanye mwaka jana, halikufanikiwa, mpaka leo halijafanikiwa. Unazunguka tu. Mungu anakuona wewe bado mtoto mchanga. Ukipata baraka nyingi ambazo zinazidi uwezo wako wa akili, zitakutosa, zitakuua. Na wana wa Israeli walikuwa hivyo hivyo, wakazunguka. Na kuna mahali walianza kunungunika, wakalaumu. Mungu akaruhusu nyoka wa moto wakaanza kuwang'ata, wakafa. Kwa nini? Kwa nini leo watu tunachelewa kupata baraka? Na kwa nini tukipata baraka zinawahi kuondoka? Kwa sababu ya kuta zinazozuia tusipate mafanikio ya baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine Mungu angewapa mwaka jana, lakini anaona hao watu wakipata wanaweza wakapotea wakamwacha. Kuna wengine wakipata baada ya muda mchache wanaacha au wanamwacha Mungu. Kwa nini? Ndio maana Mungu anakuacha utembee jangwani kwa muda mrefu. Na leo hautatembea jangwani kwa muda mrefu, na wala hutafia jangwani kabla hujaziona baraka zako. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 13, sura ya 15 na sura ya 17, utayaona haya niliyokuwa nazungumza. Unajua Mungu anavyokuangalia sivyo kama wewe unavyojijua. Mungu akiamua kuruhusu baraka kwenye maisha yako, kama hujajiandaa kuzipokea baraka hizo, zinaweza zikakutoa kwa Mungu au ukafa, kwa sababu baraka hizo hazijawa kwenye nafasi ya mtu sahihi. Wengi tumechelewa na tumekuwa tukitamani kuvipata vile vitu ambavyo tumemuomba Mungu. Kuna wengine wanaomba mtoto, Mungu nipe mtoto, natamani nipate mtoto. Baada ya siku chache anaanza kumlaani mtoto wake na anasema bora asingezaa. Wapo wamama wengine wanaanza kumuita mbwa, muone kichwa kama baba yake. Hizo ni kuta za baraka zinazozuia baraka zako. Maneno yako unayoyatamka juu ya watoto ambao uliwaomba kwa muda mrefu. Mwingine akipata biashara anaanza kuisemea vibaya. Hii biashara bwana hainipi kipato, haina manufaa, wateja hawaji, ninapata pesa ya kula. Maneno mengi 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 ambayo yanachangia kudhoofisha zile baraka ambazo Mungu amekupa kupitia hiyo kazi. Kwa maneno yako unayoyakiri au unayoyasema Kuhusiana na baraka yako ya kazi au biashara unayofanya, hiyo biashara au hiyo kazi ambayo ni baraka Mungu amekupa itaondoka. Kuna mwingine akipata kazi anaanza kuichukia na anatamani kuiacha. Kwa muda mchache, aliomba miaka 4, 5, baada ya miezi 6 hana hamu nayo tena. Haina kipato kikubwa, haina mshahara mkubwa, anaacha. Kuacha jambo ambalo Mungu amekupa ni tatizo kubwa sana la kufilisi ndoto zako na maono yako katika mafanikio. Wengi sana tumekuwa tunaacha vitu vya muhimu. Hata kama Mungu amekuchelewesha kuhusu lile jambo ambalo unalifanya, usikate tamaa kuliacha. Endelea nalo kulifanya, kwa sababu Mungu anakuwazia mawazo mazuri na anakutengenezea njia sahihi. Hata mimi nilikuwa kama wewe. Kuna vitu vingi nilikuwa nafanya naacha, nafanya naacha. Sikujua nini chanzo cha kuacha kwangu. Mwingine anapata mke mzuri anamwacha. Mwingine anapata mume mzuri anamwacha. Unaweza ukaacha wanaume wote, lakini yule uliyemwacha wa kwanza ndiye alikuwa wa kwako, na ndiko Mungu alikuwa ameruhusu baraka zipitie kwako. Kuna mwingine anaweza akasema, hili ni mwanaume gani? Mimi sikutaka. Nilikuwa na mchumba wangu, lakini wewe sijui ulinifanyaje mpaka nikakukubali. Hayo ni maneno yanayoharibu baraka zako kuhusiana na masuala ya ndoa. Maneno mengi tunayazungumza juu ya vitu tunavyovifanya, mahusiano yetu tulionayo kwa watu, yanakuwa kizuizi au kuta za kuzuia baraka yako. Leo, sema leo, nataka Mungu unibadilishe kabisa katika kunena na kutamka kwangu juu ya baraka zangu. Watu wengi wameomba sana juu ya vitu vingi wanavyovitaka au wanavyovitamani, lakini kwa sababu ya midomo yao au maneno yao wanayoyasema yamekuwa kuta au kuta mgumu sana kuzuia baraka zao. Kwa Mungu ukiona amekuchelewesha juu ya jambo lako, usiwe na haraka kulifanya au kulipata. Tembea polepole na Mungu akikuelekeza na kukuongoza, atakufikisha mahali sahihi. Usije ukachoka njiani. Ndio maana Mungu alisema wakikutana na vita hawa Wayahudi hawa, wana wa Israeli hawa, watachoka, wataniacha. Bora niwazungushe, wakati huo ninaendelea kuwapa mana na kware, wale washibe wasahau. Lakini bado mwanadamu ni mwepesi sana wa kukata tamaa. Usikate tamaa pindi baraka zako zinapochelewa. Zikichelewa, usilaumu kwa nini jambo langu limechelewa. Usikate tamaa kwa sababu ya jambo lako limechelewa. Kuchelewa, Mungu anatengeneza vizuri hilo jambo lako. Usiwe na haraka ya kulipata au kulifanya. Mwache Mungu aingilie kati lile jambo lako, hatimaye litakuwa ni jema zaidi. Mungu akikwambia ngoja, subiri, ngoja. Biblia inasema heri wamngojeao Bwana kwa utulivu. Mungu yuko tayari kukupa kilicho chema, hawezi kukupa kitu kibaya, na hawezi kukupa kitu ambacho hakijakamilika. Lazima akupe kitu kilicho sahihi. Tunaposema kwamba tuvunje kuta zinazozuia baraka zetu, ni kuacha tabia mbaya tulizonazo zinazoelekeza adui apate nafasi ya kutunyakua baraka zetu. Haleluya. Adui huwa anatembea na maneno ya mtu anayoyasema. Hakuna kitu ambacho adui anakitumia kama maneno yako. Biblia inasema utahukumiwa kwa maneno yako au utahesabiwa kwa maneno yako. Maneno gani unayoyasema juu ya baraka zako, juu ya kazi ya baraka ambayo Mungu amekupa, juu ya mke mwema aliyekupa, juu ya mume mwema aliyokupa, juu ya watoto wazuri aliyokupa, juu ya kazi nzuri aliyokupa. Asema heri nisingezaa. Kwa hiyo Mungu alikosea kukupa mtoto. Mungu alikosea kukupa mume mzuri. Mungu alikosea kukupa mke mzuri. Mungu alikosea kukupa kazi hiyo. Na kuna jambo lingine, mtu mwingine analewa baraka. Akishafanikiwa kwa muda mfupi, anasahau kwamba alichukua muda mrefu kuombea kila alichokuwa anatamani akipate. Ulifanya kazi ya kusugua magoti yako, unakuja ibada zote, unamlilia Mungu, unamwambia, unatoa sadaka kwa ajili ya kazi au kile lile jambo ambalo unataka Mungu atende. Baada ya kufanikiwa kulipata, mgogoro unaanzia hapo na unamwacha Mungu, unaendelea na mambo yako na unasema mimi. Bwana Yesu asifiwe. Katika kutembea kwangu mimi nimekutana na Wakristo tulioanza nao kule. Wanakuja kutambua wanaposikia jina langu ndio wanakuja kukumbuka. Ukiwaona wamejaa mashaka, wangetulia, Mungu angewafanikisha zaidi ya vile walivyo sasa. Na wewe utulie, ungoje Mungu aingilie kati juu ya jambo lako, usiwe na haraka kutaka kuona matokeo. Wengi wanataka kuona matokeo ya haraka haraka. Mkikaa katika neno lake Yesu, mtakuwa wanafunzi wake kweli kweli, na baraka hizo alizoziahidi kwenu zitakaa kwenu, maana mkikaa ndani yake atakaa ndani yenu. Mungu Baba na Roho Mtakatifu na Yesu watafanya makao kwako, watakula pamoja na wewe, watakuelekeza na kukushauri, watakuongoza katika njia za haki, na wala hawatakubali uteketee, uangamie au tumbukie shimoni. Ukiwa na Mungu ndani yako, sio rahisi majanga yakaendelea kutawala maisha yako. Kuna watu wengine majanga na mikosi imetamalaki juu ya maisha yao kwa sababu ya maneno na vinywa wanavyovitumia. Turudi kwenye kitabu cha Kutoka. Tuanze mstari wa sura ya 13 mstari wa kwanza. Bwana akasema na Musa akamwambia, nitakasie mimi wazaliwa wa kwanza wote, kila afunguaye tumbo katika wana wa Israeli na wa binadamu na wanyama, ni wangu, ni wangu huyo. Musa akawaambia hao watu, kumbukeni siku hii mliotoka nchi ya Misri, kutoka nyumba ya utumwa, kwa kuwa Bwana aliwatoa mahali hapa kwa nguvu za mkono wake, na usiliwe mkate uliochachwa. Ninyi mwatoka leo katika mwezi wa Abibu. Itakuwa hapo Bwana atakapokuleta mpaka nchi ya Wakanani na Wahiti na Waamori na Wahivi na Wayebusi, nchi hiyo aliyowaapia baba zako kwamba atakupa wewe, ni nchi imiminikayo maziwa na asali. Ndipo mtakaposhika utumishi huu katika mwezi huu. Huu mwezi wa Abibu ambao Wayahudi mpaka leo wanaadhimisha ni kwa sababu Bwana aliwatakasa watu wake kwamba ni wa kwake, wazaliwa wote wa kwanza. Mfano, wewe ni mzaliwa wa kwanza kwenye nyumba ya baba yako kuokoka. Wewe ni lango la familia ya baba yako kuokoka. Wewe ndio mzaliwa wa kwanza, Mungu anakutambua.
Wazaliwa wa kwanza lazima wawe tofauti na wazaliwa watatu na wanne. Wewe ni mzaliwa wa kwanza. Mungu amekutenga, amekutakasa kwa ajili yake. Na ndio maana alipoamua kuwatakasa, kuwatenga, ili zile baraka za maziwa na asali ziwe halisi kwao. Leo watu wengi hawayaoni maziwa na asali kwenye maisha yao. Watu wengi wanaona machungu, wanaona magumu. Maneno yao wanayoyazungumza, wanayoyakili, utadhani kwamba hawajawahi kuokoka. Tuna watu wengi humu kanisani hawajawahi kusogea. Toka wamekaa kanisani ni miaka yote wako vile vile, hakuna mabadiliko. Mungu amesema nitakasieni watu hawa watakaotakaswa kutoka tumbo la uzaliwa wa kwanza, hao ni wa kwake. Sema mimi ni wa kwake. Kama ni wa kwake, ni lazima ujue kwamba wewe sio mtu wa kawaida, umetengwa kwa ajili yake, na Mungu anakuangalia wewe ili zile baraka za maziwa na asali zimiminike kwako. Unatakiwa uwe mlango wa baraka kwenye nyumba ya baba yako, uwe mlango wa baraka kwenye nyumba ya mama yako. Fanyike baraka. Na mwezi huu kabla haujaisha, na ndio maana tumesema ni mwezi wa nguvu ya matarajio makubwa, kuona muujiza wako. Fanyika baraka kwa ajili ya nyumba ya baba yako, fanyika baraka kwa ajili ya watu, fanyika baraka kwa ajili ya taifa lako. Mungu akufanye kuwa lango. Mungu akikufanya kuwa lango, vitu havitapungua kwako, maziwa yatapungua, asali haitapungua, mema yatapungua kwenye maisha yako, kwa sababu unakiri kweli na unaiishi kweli na unatimiza agizo la Mungu la ahadi zake juu ya maisha yako. Na unavyoishi lazima umuishi Kristo. Ndio maana ya kukaa kwenye neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Ijumaa nilisema kuna watu unatakiwa uachane nao. Kuna vitu unatakiwa uviache ili zile baraka ziendelee kukaa kwako. Ukikaa na mtu mwenye mikono mibaya na ukikaa na mtu mwenye midomo michafu, hauwezi kufanikiwa kwenye maisha yako, na zile baraka haziwezi kukaa. Ni lazima uchague watu na umwambie Mungu watu gani sahihi ambao utatembea nao kwa ajili ya mambo unayoyafanya, kazi unazofanya, maisha unayotaka kuishi. Haleluya. Kuna watu wengine ukiwaacha, kuna vitu vingine vinakuja. Kuna watu wazuri wanakuja. Uache. Na hata tuliwaacha watu wa nyumbani mwetu. Na ndio maana mtu akioa au akiolewa anamwacha baba yake na mama yake, anaambatana na mume wake, nao wanakuwa mwili mmoja. Alafu Mungu anaanza kumimina baraka. Na mkifanyika baraka, mtaanza kuwasapoti hao wale mliowaacha. Hamwezi kuwasahau, ingawa mnaachana na wazazi wenu, lakini unafanyika kuwa lango la baraka na utaanza kuwa ni mtu aliye flourish, yani aliyejaa utukufu wa Mungu kwenye maisha yake, kwa ajili ya ule umoja mlioanzisha na kuambatana kwenu, ili kuzilinda zile baraka za Mungu kwenye maisha yenu. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anataka tukae kwenye neno lake. Neno lake ni ahadi zinazoishi. Ahadi za Mungu hazijafa na hazifi. Kila alichokiahidi ukikaa kwenye hicho na ukazingatia kwamba Mungu aliamuru hiki ili kije kwangu, kitimie kwangu na mimi nikione, maziwa na asali ni hakika kwenye maisha yako. Lakini ukiwa kinyume na neno la Mungu, kweli ya Mungu, utaishi maisha magumu mpaka unaenda kaburini, kwa sababu wewe ulijitengenezea kaburi mwenyewe. Wewe ulijitengenezea ukuta wa kuzuia mambo yako. Unaona wana wa Israeli wanatakaswa wawe wa kwake ili waingie kwenye nchi ya Kanaani imiminikayo maziwa na nini? Na asali. Na wengine hawakuamini kwamba kweli nchi inamiminika maziwa na asali.
Na leo tunapozungumza kwamba ahadi za Mungu zinaishi na zinaweza zikakutoa hapo ulipo, lazima ukubali kukaa kwenye neno lake. Mwambie jirani yako, kaa kwenye neno lake Bwana. Sema, mwambie, maana watu hawakai. Wanakaa kwenye nyumba zao, wanakaa kwenye vikao vya mipira, wanakaa kwenye vikao vya sinema, wanakaa kwenye vikao vya kujadili maisha ya watu. Usikae kwenye vikao vya kujadili maisha ya Mwemezi. Kaa kwenye kikao na Yesu, kaa kwenye neno lake. Mimi kwa bahati mbaya nina gari moja tu. Yaani hilo gari linajulikana kila kona. Kila ninapopita Mwemezi huyo, sio alienda kumchukua nani? Wewe umewekwa kuwa mlinzi wa Mwemezi. Acha mimi nitembee ninakotaka. Unaharibu baraka zako kwa kufuatilia maisha ya watu. Fanya kazi uliopewa, sio kazi ya kutaka kujua maisha yangu. Ni kweli kuna watu ambao wamepewa kazi ya kufuatilia maisha yao. Hata mimi hii kazi sikupewa, walinifuatilia mpaka wakanijua, wakasema huyu ana mwaminifu. Afadhali hao wanaonitafuta ili waje waniamini nifanye kazi ya Mungu vizuri, kwa sababu najulikana. Lakini unafanya kazi ambayo haina mshahara. Wale wanalipwa mshahara na wanatoa taarifa kwa ajili ya ulinzi wa nchi. Lakini wewe unamlinda nani? Mimi unanilinda wewe? Unaweza ukanilinda wewe? Mimi natembea na gari, wewe unatembea kwa mguu. Unaweza ukanilinda? Umeniona leo hapa dakika 10 nimeshafika Masumbwe, niko Chato, niko wapi? Alafu ulimuona, tumeona gari yako. Kuna mtu alisema, jamani, hujapita hapa kunisalimia, nimeona gari yako. Sio gari yangu, inafanana. Kwani kufanana gari ndio Mwemezi, gari yote za Noa zote ni za Mwemezi mjini. Bwana Yesu asifiwe. Shughulika na kazi ya. Unajua vijana wengi wanaiga maisha ya watu, uvaaji, tabia. Kila kijana lazima atengeneze rasta, asuke, avae sijui vitu gani, avae mpaka heleni na nini. Huwezi kubarikiwa kwa kuadapti maisha ya watu wengine, kuiga maisha ya watu wengine. Usichukue mfumo wowote wa kidunia ukaanza kutamalaki kwenye maisha yako. Chukua mfumo wa kiungu, kaa kwenye neno la Mungu. Leo nikiangalia mabinti zangu walivyo wazuri, wanavyopendeza. Zamani walikuwa hivi. Midomo ilikuwa kama chuchunge, kushindwa wanaongea maneno ya watu. Sasa hivi kazi ni kazi. Fanya, kaa kwenye neno lake, fanya kazi. Unajua wakati mwingine unaweza ukajichelewesha ukasema Mungu alinichelewesha. Mungu anakuona wewe bado unanyonya maziwa. Mungu akiona unakunywa maziwa hakupi. Hawezi kuruhusu maziwa yamiminike hapo, asali zimiminike hapo. Anataka mtu ambaye ni matured, amekomaa, amekuwa. Hello? Hello? Leo tuvunje hizo kuta zinazozuia baraka. Kuna watu wengine yani mtu anaweza akawa na wivu au chuki. Kwa nini yeye huyu? Kwa nini? Ngoja mimi niwaambie. Mungu anamwambia Musa, nichagulieni watu, unitakasie watu waliofungua tumbo, wazaliwa wa kwanza na wa wanyama, hao ni wangu. Ukiona mtu Mungu amemtanguliza mbele, huyo tayari Mungu amemchagua, ameona kuna kitu baraka. Kuna wengine wamo humu hawanaga cha kufanya humu kanisani, miaka yote wamo tu, wanasubiri kwenda mbinguni. Na mimi sijawahi kufundisha mafundisho ya kwenda mbinguni. Nasema ufanye kazi, mbinguni Mungu atakupeleka mwenyewe, sio sisi kwa kutaka kwetu. Ni lazima tuziishi ahadi zake na neno lake, ndipo Mungu atatuchukua kwenda mbinguni au kwenye uzima wa milele. Leo sisi tuko kwenye ufalme wa Mungu, tayari tuko kwenye uzima wa milele. Tunaishi kwenye uzima wa milele ingawa tunaishi duniani. Na ndio maana anaahidi maziwa na asali. Hamaanishi yale maziwa, hamaanishi ile asali, anamaanisha baraka zimiminike kwako.
Wewe ni muongo muongo tu, maneno yako muongo, mfitina, mbea. Asali inakujaje? Maziwa yanakujaje? Bado mtoto mchanga. Halo? Halo? Usiwe kizuizi cha baraka zako, na usitengeneze ukuta utakaozuia baraka zako. Chunga sana mdomo. Kuna wengine mikono ya kuiba. Yaani atapepeta kila mahali, akifika atabeba hapa, atachota sukari hii, atachota. Ukimwachia mkoba wako ataanza kusachi. Mungu atamimina maziwa na asali. Kamkono kamkono, kamdomo kamdomo. Wewe unaona wengine wamechelewa, wakipata wachumba wanaachwa. Kamdomo kamkono. Mwambie jirani yako, acha kamkono, acha kamdomo. Sio aminifu. Yesu anasema mkiwa waaminifu kwa madogo mtapewa uaminifu katika hayo madogo. Mkiwa waaminifu katika makubwa mtapewa katika yaliyo makubwa. Unajichelewesha mpendwa, utaombaga sala nyingi, utasugua magoti mpaka yataota sugu. Mnaniita sugu, si mlimsikia mtu alikuwa anajiita, mnaniita sugu. Alikuwa ni sugu kweli kweli, aelewi, aambiliki. Na wewe usiwe sugu. Ishi, kaa kwenye neno. Mungu anatamani wote hapa tuwe na baraka. Yaani Mungu amimine baraka za maziwa, baraka za asali kwenye maisha yako. Lakini uchoyo. Hii. Kuna wengine ni wachoyo humu, sijawahi kuona. Ana change 10,000 10,000, anajua akileta 10,000 mwemezi atakula. Mimi mpendwa, mimi na kazi zangu. Hivi nimeshalima, nimeanza kuandaa mashamba ya mwezi wa 11. Alafu mimi tutalingana wewe. Unakaliaga kuongea tu humu kanisani, maneno maneno, natoa hili maneno na nikikwambia tulia, acha hii, acha. Wewe huu muda wa kuongea maisha ya watu na maneno ya watu, unafikiri utafanikiwa kwenye maisha yako? Angalia hata wachungaji ambao walikuwa wananisema mimi, leo wananisalimia, leo wananiita mheshimiwa. Kwa sababu gani? Walikuwa wako kinyume, wanazungumza kinyume, wanadhani labda watanivunja moyo. Mimi sivunjiki moyo. Wewe kesha unaongea, mimi kilichonileta ndicho nasimama nacho. Yaani nitafukuzia maono yangu, nitasimamia huduma yangu, vingine sivijui. Na wewe kilichokuleta ndicho usimame nacho. Ukiona binti yangu hapa anaimba, amevaa kiatu kirefu, kapita mazingira magumu, lakini anajifariji angalau na yeye ajisikia aonekane na yeye amependeza. Sema kanalinga, kaone sasa, kanajivalisha. Huko hakuko salama. Waimbaji wengi hawako salama, na maziwa na asali haya miminiki midomo, wanaongea sana. Yaani vita vyote sio huku, vita vyote viko huku, vinaanzia huku vinapelekwa huku. Mimi ningekuwa nakaa na nyie kila siku, mngeshanichoka. Lakini mimi nikimaliza tutaonana hapa Alhamisi, mnashangaa alikuwa wapi? Mimi nilikuwa sipo. Nimekuja kwa sababu niwahudumie alafu niondoke. Kwa sababu mkinizoea hamtaniheshimu. Mtasababisha baraka za Mungu zisiwe juu yenu, mtaanza kunisema mnanizoea. Bwana Yesu asifiwe. Punguza kamkono, punguza uchoyo, wizi. Nasema mimi kwa naibaga mwizi sana. Mimi nakwambia hivi, kuna mtu mmoja alisema hivi, leo natangaza. Watu wakashangaa. Si unakamata gawezi, si wanapelekwa polisi, si wanafungwa mahakamani, wanaenda wanafungwa gerezani. Akasema watu waliookoka wangekuwa wanafunguliwa kesi mahakamani, nafikiri tusingekuwemo na watu humu kanisani.
Ni kweli sio kweli? Wengi. Lakini kwa neema ya Mungu anatufunika na kutuficha, lakini maziwa na asali hayaji. Utakaa unaitwa mimi nimeokoka, nampenda Yesu sana, mwizi, muongo, mfitini, mchoyo, muongo, muongo, waongo wamo humu. Akikwambia nitakuja kesho, haji. Na ndio imetoka kabisa, hana habari na wewe. Jamani mnisamee. Mimi nasema kama baba, si ndio hivi? Tuvunje hizo kuta za nini zinazozuia nini? Niliwahi kufundisha tukamatie mbuya wadogo wanaoharibu mizabibu, kumbe tunajiharibia wenyewe. Unashangaa mafundisho yote mimi nafundishaga hapa, watu hawajawahi kubadilika kama mawe ya mtoni. Lakini mimi huko nakoenda, wale waliopitiaga hapa wanasema, yaani baba, mafundisho yako ndio yalinifanya mimi nifike hapa. Cheo hiki nilicho nacho ndio ni wewe tu ulinishauri, uliniombea, uliniwekea mkono, sasa nimefika hapa. Baba, natamani ningeweza kukupa chochote. Bwana Yesu asifiwe. Humu tupo tu, tunashukuru viti vinajaaga. Tunataka kufanya tathmini kuona kweli wewe Mungu amekubariki. Mtaani watu wanaziona hizo baraka, wanamuona Yesu wako kweli hapo. Huwezi kuwa perfect 100%, huwezi. Huwezi kuwa mkamilifu. Kuna vitu vingine tunakuwa wadhaifu. Lakini udhaifu hautupunguzii ile heshima ya kuitwa wana wa Mungu. Haitupunguzi. Tunaendelea kuitwa wana wa Mungu. Ila zile kasoro ndogo ndogo zile ambazo tunazifanya makusudi. Kuna vitu vingine vya bahati mbaya na kuna vingine vya makusudi. Nani anayefundisha mtoto kwamba usiibe? Nani? Nani aliwahi kumfundisha mtoto wake asiibe? Yupo. Lakini mtoto anajua kwamba anaiba. Weka sukari uweke pale juu ya meza. Mtoto ataenda atadokoa sukari, atalamba. Ukimkuta anasema mimi sijaiba, sukari bado iko hapa. Anasema mimi sijaiba, nani amemwambia umeiba? Kwa sababu gani? Ile guilt conscious, ile dhamiri yake inamshtaki kwa ajili ya kosa lililoko ndani. Unajua vitu vingi vimeandikwa, sheria za Mungu zimeandikwa kwenye vibao vya nyama ya mioyo. Chochote unachokifanya kibaya utasikia hapa moyoni panakata. Ni kweli sio kweli? Unakutana na mtu uliyemkosea, unaanza kusikia visu. Chwa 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 chwa. Kwa nini? Ni dhamira inakuhukumu. Biblia inasema hakuna hukumu sasa juu yao walio katika Kristo Yesu. Anasema sasa basi hakuna hukumu juu yao walio ndani ya Kristo Yesu. Sisi hatutakiwi kuhukumiwa na watu wala kuhukumiwa na dhamiri zetu. Kaa, mwambie jirani yako, kaa katika neno lake, utakuwa mwanafunzi wake kweli kweli. Unajua, ngoja nikwambie, watu waliopitia serikalini kufanya kazi wanajua heshima ya kazi. Mkubwa mdogo anamheshimu mkubwa na mkubwa anamheshimu mdogo, na kuna kuwepo na ile itifaki au utaratibu, na mishahara inalipwa kulingana na ngazi zao, na hata nyumba zinazidiana. Anayokaa mkuu wa mkoa hailingani na mkuu wa wilaya. Ni kweli sio kweli? Katibu kata. Ila sasa Mungu yuko hivi, hakuna mwenye cheo kuhusiana na baraka zako. Kila mmoja atapewa maziwa, na Mungu achagui ngazi za vyeo kulingana ulivyo kanisani, kwamba mimi nimekaa muda mrefu nitafanikiwa. Kaa kwenye nini? Kaa kwenye nini? Mtaki. Kaeni kwenye neno. Tena anasema waliomwamini. Na wewe ulimwamini, lakini anakuambia ukae katika neno.
Uifahamu kweli. Hivi hizi baraka za Mungu ziko kwa ajili ya wazungu peke yake? Jina ni hapana. Jibu ni hapana. Kila mmoja aliyezaliwa na Mungu, aliyeushinda ulimwengu, baraka hizo ni hakika ni za kwako. Mafanikio ya maisha ni ya kwako. Hakuna kutengwa kwamba huyu sio wa Mungu, huyu sio wa Mungu. Wote, ili mradi uamini. Wote tunapokuja hapa, tunakuja kwenye foleni kuchukua chako. Kila anayekuja ina maana amekuja kuchukua. Ukitoka kwenye foleni utakuta mtu kakaba nafasi yako. Sasa unasema sasa tunajipangaje kuchukua cha kwetu? Unasikia? Unasikiliza? Uko tayari kukaa kwenye neno lake ili usiwe kikwazo cha baraka zako au ukuta wa baraka zako? Mungu anatupenda sana wana wa Mungu. Sema Mungu ananipenda sana. Mimi nakwambia wana wa Israeli walipokuwa jangwani miaka 40, hawakuoga maji, hawakufua nguo, hawakununua viatu. Biblia inasema viatu vyao havikutoboka wala nguo zao hazikutatuka. Walifunikwa na wingu wakati wa mchana na usiku walifunikwa na nguzo ya moto. Watu hawa walioga wapi? Maelfu ya watu waliokuwa jangwani. Walikuwa na mifugo, hawakuruhusiwa kuchinja mpaka waingie nchi ya ahadi. Hawakuruhusiwa kula vitu vya nchi mpaka waanze kulima, maana ikome. Unaona Mungu alivyo na plani. Mungu ana plani nzuri sana ya kukubariki, ila wewe hutaki Mungu akubariki. Hata wana wa Israeli walikataa zile baraka za maziwa na asali yanayomiminika kwenye nchi ile. Waliishi kinyume, na ndio maana wameandika ili kutukumbusha kwamba tusije tukakosea kama wale waliokosea jangwani wakanungunika. Mara ngapi unanungunika wewe? Wanungunikaji wako wengi. Huyu naye mwemezi kila siku tuambia tuchange, tutoe sadaka. Yeah. Mwambie jirani yao, Mwambie mnanizodoaga mimi eti. Kwani mimi sijui? Hey, kusema wananisema akaka baba nako kenye kana gari, sisi tunatembea kwa mguu, tunabana. Nani kakwambia? Kila mtu Mungu amempa, na wewe akupe, utapata tu. Acha mdomo. Unazuia gari, unazuia nyumba nzuri, unazuia mke mzuri, unazuia watoto wazuri kwa sababu ya mdomo wako. Unajichelewesha hata kuolewa. Mdomo. Biblia inasema msiwanyoshee vidole masihi wangu. Kila atakaye kunyoshea kidole ameigusa mboni ya jicho lake. Mimi ukinisema unapoteza vitu vyako ambavyo vingekuwa karibu na wewe. Usiwaseme watakatifu Bwana. Halo. Usiwaseme wapakwa mafuta, achana nao. Mimi nakwambia hivi, ukisema unapoteza kila. Jali kazi yako, fanya maisha yako, fanya bidii kutafuta kazi uifanye, tena uwe na bidii, uwe mwaminifu pale unapopelekwa, unapowekwa. Asiwepo mtu atakaye udharau ujana wako. Biblia inasema ujitahidi kujionyesha kwamba umekubaliwa na Mungu. Kukubaliwa na Mungu ndizo baraka hizo. Yaani mimi hapa mjini watu wanajua Mwemezi ni nani, Kifiga mjini. Lakini mimi siishi kama Kifiga, na wala sina sababu ya kutaka kujulikana ili nipate heshima wala utukufu. Mimi ninachojua Mungu ameniokoa, Mungu amenileta hapa kwa ajili ya kuwafanya wanafunzi hawa wamiminikiwe maziwa na asali. Yaani ninyi mkibarikiwa mkafanikiwa, ndio furaha ya Mungu, ndio furaha yangu. Yaani ninyi msizuie Mito ya baraka za maji, maziwa na asali kwa sababu ya kukataa. Usikatae, usiache, kaa. Bwana Yesu asifiwe. Najua hamjaelewa hili somo, hamjaelewa, lakini nitakufikisha mahali utaelewa. Twende kitabu cha 17. Kitabu cha 17 aya 15. Ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana wimbo huu wakisema, wakanena na kusema, nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana. Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Yeye ni Mungu wangu, nami nitamsifu. Ni Mungu wa baba yangu, nami nitamtukuza. Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake. Baada ya kuona matendo ya kushangaza, ile bahari walioivuka na wale wakina Farao na majeshi yao na farasi zao na magari yao, walipotupwa baharini wakamezwa na bahari, ndiko wakaanza kukumbuka farasi na mpanda farasi amewatupa nini? Baharini. Ngoja mimi nikwambie, ukienda katika njia ya haki na ukienda pamoja na Mungu katika mapenzi yake, maadui zako watasalia baharini. Watatupwa wapi? Utasonga mbele, ingawa jangwa linajua, lakini Mungu atageuka kwa kivuli chako. Ingawa usiku kuna baridi, Mungu atageuka kuwa nguzo ya moto wako, na ndio maana anaitwa moto ulao. Kwa hiyo Mungu huyu anayetupenda, tunapozungumzia ukuta wa baraka zako, unaozuia baraka zako, na kama nilivyotangulia kusema, kila mtu anajua njia ya kupata baraka. Kila mtu anajua, hata mtoto mdogo anajua. Niwatii wazazi, niwaheshimu wazazi, nisiseme uongo, nisiibe. Wanavijua vyote hivi. Hiyo ni njia ya kupata baraka.